Ukiangalia hapa utaona kuna hicho kibox kiko hapo. Hichi kiboksi ni kiboksi ambacho mtu anatumia kupokea barua. Ukienda kuomba Green Card Lottery utaambiwa kwamba andika your mailing address. Kuna sehemu itasema andika mailing address. Ukiangalia barabara nzima kwenye kila upande utakuta kwamba kuna hako kaboksi ambapo humo ndani wanaweka barua. Barua obvious kwa Kiingereza unaweza kusema ni letters, lakini ni mail. Unapopokea barua ni mail. Kwa hiyo hiyo ni kwamba kwa kumbuka, katika form ya Green Card Lottery inaandikwa kutokana na mazingira au maisha ya Kimarekani. Kwa hiyo kwa nini kwanza wanasema andika mailing address, address ambayo unapokea barua? Kuna vitu kadhaa. Wakati Green Card Lottery imeanza, ilikuwa inafanyika kwa njia ya kuandika kwenye karatasi na kutuma kwa njia ya posta, na mshindi alikuwa miongoni mwa mambo mengine anapewa documents kwa njia ya posta vile vile, yani kwamba kwa njia ya kupokea barua, mailing address. Kwa hiyo kipindi kile anwani ile ilikuwa ni muhimu sana. Baadaye sasa imeenda kwenye electronic application. Maana yake ni kwamba una apply kwa online na unapokea majibu online, wewe mwenyewe unaenda kuangalia na kila kitu kinakuwa processed online. Kwa hiyo hakuna sehemu ya kupokea barua. Sasa wanavyo huku utavyoandika kwamba mailing address, maana yake ni kwamba unatumiwa barua nyumbani kwako. Kwa hiyo tunaposema mailing address ni physical home address kwa watu wengineo. Kwa Marekani kuna watu na PO box wachache, lakini mengi ni kwa niaba ya business au mengineo, lakini watu wengi ikitumiwa mail wanaletewa barua nyumbani kwao, na hapa ni nyumbani kwangu. Kwa mimi natoka ndani na kuja hapa nje tu nachukua barua yangu hapa. Sasa je, swala la msingi ni hili. Unatakiwa uandike kitu gani kwenye mailing address? Kumbuka nyumba nyingi za Kiafrika au sehemu nyingi za Kiafrika hazina utamaduni wa kuletewa barua nyumbani. Kwa hiyo inabidi uandike address. Kuna njia, vitu vitatu vya kuangalia. Kitu cha kwanza, kwa sababu hawatumi barua au hawatumi document yoyote ile pale kwa njia ya posta, maana yake sasa hivi ni kwamba hakuna ulazima wa kuwa na ile address, lakini kwa sababu ile component ni lazima uijaze, itabidi ujaze. Sasa unaweza ukajaza PO Box kama unayo. Kama hauna PO Box, utaandika barua in care of ya mtu fulani, yani barua kupitia kwa mtu fulani. Watu wengi sisi waandiki barua kwa sababu na mtandao wa simu na mambo mengineo. Utaandika in care of. Kama unafanya kazi ofisi fulani NSSF, utasema in care of whatever NSSF address yako pale. Unataka kupitia kama unatumia address ya kanisani kwenu, utatumia kitu kingine kwenye utaratibu wa kama ni address yoyote ile pale, lakini in the end utafanya utaratibu wa kuweka address, iwe ni care of, iwe ni anwani ya kanisa, anwani ya msikiti, anwani yoyote ile pale utaiweka. Kuna baadhi ya mikoa wameweka good addresses, hakikisha unakuwa na hiyo good address unaiweka. Lakini kama hauna, andika hata pale tu PO Box 1 Dodoma, PO Box 1 Mwanza, Tanzania, PO Box hiyo hapo, au andika tu mtaa 15 ngapi ngapi, Nyerere Road, boom, Kigamboni, Dar es Salaam. Hata ukiandika fake address, it means nothing, haina impact ile address kwenye application. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni kuweka address yoyote ile pale kwenye ile section. Kwa hiyo section isije kukuchanganya kwamba naweka address inakuwa kitu gani, ukadhani kwamba utakuja kunyimwa kushinda kwa sababu ya kuweka wrong address. No. Ukiondoa sasa ile actual address ambayo ni physical address, unakuja kuna ile electronic mail, barua pepe. Ile ndio lazima, ile ndio lazima uitumie, uiweke yenyewe.
Hakikisha kwamba kama hata ukimwambia mtu akufanyia application, kumbuka mwezi wa 10 nitakuwa nafanyia watu application. Siwezi kukufanyia application kama hauna email, electronic mail. Huna Yahoo, Gmail, whatever email unakuwa nayo. Sikushauri utumie email ya ofisini kwako, yani kama vile unafanya kazi TRA kutumia email ya TRA, unafanya kazi NSSF kutumia ile official email, usitumie ile pale. Nataka utumie personal email yako. Kama hauna, hakikisha una create email yako. Kuna watu wengine wanakwenda kwenye zile internet cafe, kwenye cyber cafe kama uko Kenya, ukifika pale jamaa yule pale anatumia email yake. No, usitumie email yake, kwa sababu hiyo email ndio inayotumika wewe kucommunicate na KCC, Kentucky Consular Center, baada ya kushinda. Kwa hiyo tumia email address yako. Huna create a brand new email address, ila hiyo physical address andika mtaa wote ule pale, iwe ya uongo iwe ya ukweli, no one cares on that address. Nashangaa kwa nini bado wanaiacha ile section itakuwa iondolewe, kwa sababu haina maana. Ni kama ile kuweka phone number ambayo ni option. Kwa nini tunaweka phone number? Hawakupigii simu? No. Hawana muda mchafu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuvizingatia. Kwa hiyo unapojiandaa na Green Card Lottery, kuwa makini na ujazaji, ujue kitu gani cha muhimu na kina impact gani. Kwa hiyo mfano utofauti wa email na mail. Email ni muhimu, mail sio muhimu. Usikosee kuandika email, usiweke email ya uongo, weka ya kwako ya ukweli. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana. Kwa hiyo jiandae, Green Card Lottery inaanza Oktoba. Uwe tayari na kufanya application. Ujaze vizuri. Kama unataka kujaziwa, tutakusaidia kwa small amount of fee. Tutakusaidia kuhakikisha unajaza kwa makini, unaweza kupata lottery na ukaendelea bila kukoseshwa au kunyimwa kwa sababu ya makosa ambayo yanaepukika. Kwa video nyingi zaidi zinazodili na masuala ya Green Card Lottery, scholarships, maisha ughaibuni, uandishi wa vitabu, kufanya YouTube, tembelea EBM Swahili, youtube.com/ebmswahili kwa video za Kiswahili, na vile vile kwa video za Kiingereza unaenda kwenye youtube.com/ebmscholars, utakutana na video za Kiingereza hapo. All the best katika uombaji na kupata Green Card Lottery.